Wakazi wa kijiji cha Buyogo wilayani Kwimba wanatarajia kuondokana na changamoto ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama inayowakabili kwa kipindi kirefu baada ya mradi wa maji unaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 10 kufikia asilimia 93.
Wilaya ni timu, na sisi kama viongozi wa kuchaguliwa tunashirikiana na mkuu wa wilaya ambaye wewe ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama, lakini pia ni mshukuru injinia, amekuwa akifanya kazi nzuri sana ya kusimamia usimamizi wa maji. Sisi kama viongozi tumempa ushirikiano na kila anapopata shida tunatatua changamoto.
Cha kushukuru, ninashukuru kwa ajili ya kutupatia maji, maana tutakuwa na maji, hatutakuwa na usumbufu tena.
Sasa tumepata maji safi, nafikiri hata afya za wananchi zitaongezeka, hata daktari atakuwa na kazi ndogo ya kutibu wagonjwa, kwa sababu magonjwa mengi pia yanapatikana kupitia maji.
Kuna hili tenki ambayo liko nyuma yangu, tenki lina lita ya ujazo milioni 1. Chanzo cha maji ni maji ya Kashiwasa na bomba kuu la Kashiwasa ambao kijiji cha Maro. Kutoka hapa tulipo ni kilomita 24 ambako bomba zote zimeshalazwa.
Sasa nitoe maelekezo kupitia mradi huu, zile taasisi za dini na taasisi zingine ambazo ziko jirani na bomba la maji, tufanye hima nao wapate huduma ya maji. Wapeni bili kwa kadri mnavyoona, ili waweze kuchangia na wenyewe mkandarasi anapotoka wawe wanapata hii huduma ya maji.